Welcome back to another exciting episode of Safari za Mabingwa, the platform where tunaleta mabingwa zetu ama mabingwa wetu ama ni mabingwa letu ngeli pale eh? Tunaleta wale mabingwa wetu alafu tunawapa, we give them their flowers, tunawapa maua. Yeah, najaribu kidogo Kiswahili kidogo, Kiswahili kitukuzwe, ushaelewa. Safari ya mabingwa, tunaleta mabingwa wetu, tunawapa maua zao, eh? Maua lao, maua kwao. Okay, we give them their flowers. We celebrate them because they're doing something amazing for the country, amazing for themselves, their inspiration to the country and to the world at large. But tukifika Kenya kidogo, tunawa celebrate chini ya maji, so hapa nakuja naweka wazi wazi. However, when you see them up there shining, putting the country on the map, you think it's easy. No, it isn't. We sit down and break down the story of how it came, how it went, why, how, and when. And we get to celebrate them together. Of course, it's Team Kenya and Daka Mamili coming on board and bring you this amazing program. For this particular episode, I'm hosting a champion. She's the lady who has a style. I'll be letting you know which it is, but her name, Moraa mwenyewe. Moraa gaki, gaki, gaki. Mambo Moraa.
Niko poa.
I didn't peg you as a shy person.
Niko fiti.
Uko fiti.
Yeah.
And then you have brown eyes.
Nimechoka.
Si hiyo ya kuchoka, hii ya ndani. Kuna hii ya ndani hii inakuwa ka brown kam kidogo. Eh?
Yaani umeangalia mpaka huko.
Sinaona kwani.
Ai, wewe koma.
Alafu ukachora tu eyebrows. Hata mtu hawezi jua. Mambo.
Niko poa.
Uko sawa?
Yeah.
Tumakucha. Eish. Watajuaje? It's a pleasure meeting you. I've been your fan for a while.
Nice to meet you too.
And there's a question I wanted to ask you. Kuna kares ulitandika about 6 years ago. Ulikuwa mixed. Mixed race. Ile mlikuwa mnakimbia na Mamorio.
Yeah.
So I never knew something like that happens. So when I saw, I was like, so niliona the first time nikasema, na huyu jamaa anafana, huyu msichana anafana na Morio. Kumbe ilikuwa ni jamaa. Then it was being mixed. So what I wanted to ask you was this. Ile kitu unafanyanga ni tactic ama huwa ni kuchoka wewe unachoka? Ile unaendanga unapitwa kidogo na watu wawili watatu, halafu zinaamuka tena. Ni tactic ama ni unafikiri yangu unasema, he, mimi nirudi Kisii. Nyamira Express.
Naweza sema tu sometimes inaweza fika nachoka, but nikikumbuka ile umaskini iko kwetu lazima ni chase.
Nayo nayo. Unaamuka nayo. Hey, ulipeleka wanaume. Hey, ulipeleka wanaume. And somehow I feel like when I look at your clips for about a couple of years ago, you are short. Zingine we ni mrefu.
Mimi ni mrefu, si mtoto.
No, when I met you, so I'm like, come on. Nikiona kuna video zingine, I'm like, okay, balancing, balancing. Uliongeza height ama ni kamera ndio ilifanya namna hii namna hii?
Ni kamera.
Ilifanya namna hii namna hii.
Yeah.
Okay. Another question. Hii kukimbia yako hivi.
Wacha.
Hata wewe umeiona.
Wacha.
Wengine wanakimbianga hivi, wewe unarudingi kidogo.
Kama hiyo. What is
Unapaswa hewa namna hii. But si pia mwenyewe umeiona. Hiyo ndio style yako. That's your style.
Hata nimejaribu siku hizi najaribu kukimbia hivi. Kitambo hata nilikuwa na drive gari kwa uwanja.
Kakisonga.
Kakisonga kaende kaende.
Kaende kaende. Oh, nice. But you're doing amazing. I've seen a couple of champions that you've won. Kuna hiyo 800 meters about a year ago.
Yeah.
It was about a year ago, si ndio?
Yes.
Kutandika hao warembo ukawaambia nani ni nani. Then kuna ingine tena ilikuwa I think about 9 months ago. In the last 1.5 years kumekuwa na races ngapi hivi?
I think nimekuwa na World Championship 2022, 2023.
Yeah.
Yeah.
Zote umeshinda?
No.
Yeah.
Nilipata bronze, nikakuja Commonwealth, nikapata gold, then last year nikapata gold.
So kuna gold mbili.
Hiyo ni yangu, si yako.
Sasa sikuwa nimesema umeniona nyuma 18.
Umejua acha ni mbili?
Umeniona eh?
Niko 18 nafanya hivi.
Uko 18 unanicheki hivi. Hata mimi nakucheki. So you run daily? Ama unaweza skip?
Thrice a day.
Eh?
Thrice.
You run thrice in one day?
Yeah.
Eh?
Nani anakukimbiza?
Hakuna mtu, si ni mazoezi.
Okay, kilomita ngapi?
Nasema in the morning naweza enda like 15 ama 12K.
15 kilometer every morning.
Yeah, ama 10K ama 12. At 10 maybe niende exercise ama gym. Then jioni niende jogging ya 30 minutes, nikuje nifanye exercise core ya tumbo nini hivyo. Then ninakaa nangoja the following day.
Yeah, so wewe uko na six pack. You have what I'm looking for, man. Kumbe siri ni kukimbia mara tatu kwa siku. Hata mimi ndahamia Ngong. Kwa nakuja nikitembea hivi wana chiki tuding tuding tuding. Okay. So your normal day, every day, Monday to Friday, you practice 3 times.
Yeah, sometimes kuna wenye unaenda twice ukiwa uko na speed work kwa uwanja.
Okay.
Unaenda twice. Nakuja unafanya jogging, speed work, tena unangoja jioni unaenda jogging. Kanaenda hivyo.
Okay, uko na maisha kando ya hii. Do you have a life?
Yes, of course.
Which is the life? Because when you break down siku yako, sio siku imeisha. Ukimbia asubuhi 15 kilometer, by the time you're back, umechoka una relax, then midday ndio uko kwa gym. Then jioni tena umerudi tena kukimbia sijui 30 minutes sijui nini.
You have your own program wewe mwenyewe. Hata ukiwa unaenda hiyo mazoezi twice. Si uko na program unasema hapa naenda kufanya 1 2 3.
Okay. There's also another question that I'm always wondering. I've always wanted to ask an athlete. Mtu anaamua aje, mimi ni wa 800 meters, ama mimi ni wa 100 meters, ama mimi ni wa haya nikimbie 500 kilometers.
Naweza sema mtu kama mimi nikiwa primary, nikiwa high school, nilikuwa nakimbia 100, 200, 400 zote mpaka steeplechase yote hiyo.
Yeah. Zote. Okay.
But ni ile tu mtu unakaa unaona hii siwezani, nikienda hapa nitapenya, nikienda hapa ni ngumu. So kama saa hii mtu akiniambia nirudi maybe kwa 200 namwambia no.
Okay.
Hapo siwezani. Wacha niende hapa juu nikiingia kwa barabara najua hii shamba nikifika hapa nikikata hapa na hapa niko sawa.
Okay.
Yeah.
So you feel like 200 hauwezi.
Siwezi.
But 800 unaweza.
Yeah.
Basi 200 iko chini ya 800. Ama hesabu yenu mnapiga aje?
No, you know ukiingia kwa hiyo starting block hapo chini, ile design yenye mtu ya 200 atatoka si design yenye nitatoka kwa 800. Kuna ile reaction wanatoka nayo.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, the explosiveness ile ya. So umejua kwa time hiyo kuacha wakupite kidogo, watu wawili watano, alafu ndio uamushe ndio amuke tena.
Yes. Yeah.
Ah, okay. Between that one na ile ya kupatiana ni relay, the baton, gani unapenda sana?
Naweza sema 800 is my favorite event.
Okay.
Then ndo nikuje kwa relay, 4x4 mixed relay.
Okay. All right. So turudi tena nyuma kidogo. High school, unatandika mbio, unatandika mbio. How did you transition to be the champion you are now? Because au kutoka tu high school then boom, when do una win machamp, there was something. Because there are some young girls who are watching now and they're like, I want to be like her. But they don't know the work that was put in, about the time that it took and the patience.
I can say when I was in a primary school, nikiwa naona Ellen anakimbia, nasema one day nitakimbia kama Ellen.
Yeah.
So it was like mahali nilikuwa natoka nyumbani nikienda shule ilikuwa mbali like niseme 10 kilometer. So nikitoka nikiwa na bag yangu kwa mgongo, niko chama hii. Nikirudi niko chama hii. So na kuna ile kitu ilikuwa yani inanituma ama mimi mwenyewe najituma nasema nikienda this way nitasaidika.
Okay.
Nikikaa hapa sitasaidika. So nilikuwa na hiyo roho ya kusema nikikimbia nitasaidika. Nikienda hapa nitasaidika.
Nitasaidika.
So na huwezi chagua vitu mbili. Kama ni masomo, unajua uko hapo kufa nayo.
Focus nayo.
Kama ni kulima, kufa nayo.
Kufa nayo.
Kama ni kuiba,
Kufa huko.
kufa nayo. So venye mimi niliona mbio nikienda hapa nitapona. So nilisema lazima niende na hii shimo.
Okay.
Yeah.
So the first championship that ulienda ama the first race that ulienda ilikuwa gani?
Naweza sema except ya 2017 under 20, another event nilienda ilikuwa ni Abidjan, Ivory Coast.
Ukitoka hapa Ngong.
No. Nikiwa bado high school, form 4 sasa.
Ah, yani ulianza kutravel masafa marefu bado ukiwa high school. Yenyewe ulikuwa na hiyo talent, ilikuwa. So, mi naongea juu hapo ukiwa Ngong. The first race ile ulienda ukafeel.
Nilienda All African Games yenye ilikuwa Morocco 2019. Ndo nikakimbia nikapata qualification ya World Championship 2019 bado yenye ilikuwa Doha. Yeah.
So, you did Morocco, ukapata qualification, Doha.
Yes.
Doha, silver, gold.
Sikufika hata finals.
Ah, kilikuramba.
Ile ni lamba.
For real?
Yeah.
Ulikuwa namba?
I was learning 400 meters, not 800 on that time. So nilifika semis na nikapewa lane 9. I was like, nitafika.
Lane 9. Ni ile ya nje.
Yes. Lane nje kabisa, umetupwa huko kwa kona.
Hiyo watu wanayogopanga.
Hiyo. So I was like, nitafika, but I tried my best mpaka nikakuwa number 4.
Ah.
Sikufaulu kufika finals. So
Okay. Ulichoka nayo, uliboeka, moyo ikakufa.
nilichoka, nikasema ni kama ni mwisho, lakini I will try my best maybe next time.
Okay. What made you want to continue? Is it the coach? Is it you? Ama?
On that time I was with Hellen Obiri, Beatrice Chepkoech, we were together in one room, and I think I talked with Hellen and Beatrice, wakani advise nitoke kwa 400 nikuje kwa 800 at least hapo.
Oh, akina ile ndo alikwambia uingie 800.
Yeah. Yeah.
Na kumbe hapo ndo nyota yako ilikuwa.
Kumbe nyota yangu ilikuwa kwa 800 meters, not 4.
So in short, wewe hauna zile mbio zile za pa! Wewe ni mdogo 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 alafu una build.
Yeah, pole pole tu.
Ah. But hao walikuwa ameiona. Kocha kwa ameona?
Kocha hakuwa ameona.
Okay.
On that time nilikuwa na another coach, ndo nikakuja kuhama sasa kwa coach mwenye ana train from 800, 15, 3000.
Okay.
Yeah.
Haya. So, wewe umehama, umemove, umeingia. So after this immediately 800.
Yes.
Game ya kwanza 800 mlikuwa wapi?
Ilikuwa tu huku Kenya. Nilikimbia 2:07 na nilikuwa number 5. I was like, hii ni gani? Heri nirudi kwa ile shamba.
Ikakuramba za vizuri.
Imenilamba vilivyo. Nimepiga lap mbili na nakuwa number 5. Na nimeambiwa hii ndio mzuri.
Hii ndio mzuri. Hellen anakimbia gani?
Ile nani hiyo on that time alikuwa anakimbia 5000 na 10,000.
Ah.
But right now ako marathon.
Oh, okay. Sasa ukaona, hey, mi afadhali nirudi, ukarudi.
Ah, sikurudi.
Ukasema wacha nijaribu mara nyingine ya mwisho.
Yeah, nikaendelea na mazoezi 2019 yote, 2020 mpaka ikafika time coach sasa ametafuta management ile ya kurequest juu sina any company inaweza nisponsor.
Yeah.
Akaongea, nikapata management, nikakuwa sponsored, nikaenda Europe kukimbia. Kwanza nilienda kupace, not kukimbia, pacing ya 1500.
Pacing ni gani? Unajua kuna wengine wetu hapa hatuna habari.
Kuna ile kama mimi Mary Moraa nikiwa kama nataka kuenda kukimbia, kuna pace setter.
Oh. Yaani wenye wanakupea morale.
Yeah.
Unakimbia tu nao.
Yeah, nilienda, nilikuwa pace setter on that time kwa 1500 meters.
Okay.
After kumaliza aka request race sasa. Nikapewa, nikaenda nikachapa 1:59 ya kwanza. Siku meet ile qualification. Ah, nikasema nimekimbia under 2, sikimbii tena, narudi wapi? Narudi.
Ukina dirama mimi sitaki.
Narudi, kocha akasema bado hujapata time. Naomba race ingine uende. Nikaombewa, nikaenda.
Kwani race lazima iombwe?
So on that time sikuwa na management, so coach alikuwa na request.
Oh, okay.
Yeah. Aka request, nikapewa another race, nikaenda nikapata sasa qualification ya Olympics. Nikarudi kuchapa mazoezi.
Okay. So sasa unaenda Olympics.
Yes.
Siku hizi una train mara 4 kwa siku.
Hapana.
But unasikia mwili iko form.
Mwili si mbaya, iko sawa.
Unaona gold ama unaona number 5?
Ninaona medal
Oh, kuna medal tu unaona.
but sijui ni gani.
Uko na peseta wako.
No, Olympics hainanga, championship hainanga peseta.
Hii ni kufa kifo yako.
Yes.
Hey, we. Okay. The first, because umeniambia zile zenye ulikuwa una fail, una fail, una fail, una fail, au number 1, unakuwa number 5 and everything. Which one was the first one that ulipata? Okay, tuseme basi medal.
My first medal yenye nilipata except hizo za junior ilikuwa 2022 World Championship.
Yeah. Okay.
Nilipata bronze.
Bronze 2022 World Championship.
Yes. Yes. Yeah.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa US, Oregon.
Okay. Kalimo, bronze number 3.
Yeah.
Okay. Mbona uko number 2 ama 1?
Sikuwa najielewa bado, juu ndo nilikuwa sasa naingia kwa hiyo event na test.
Oh, okay.
Navaa kukimbia aje.
Okay.
So nikaangukia hiyo juu hata hakuna mtu mwenye alikuwa anatarajia, hata mimi mwenyewe.
Surprise! You're like, I'm not supposed to, what? We're number 3. You don't want? Okay, it's fine. It's okay. I will, it's fine. So ulikuwa umeenda tu hata in your mind huku umesema nimeona kakitu. Ulikuwa ile tujaribu.
I was there like naweza sema nilikuwa nasema nimeingia finals.
Yeah.
Hiyo ni kama ni a big achievement to me kukimbia heats, semi hizi nifike finals haikuangi rahisi. So nilisema ile position yenye nitakimbia ama ile time yenye nitakimbia I'm comfortable.
Yeah.
But Mungu ni nani? Nikapata bronze.
You are shocked.
Of course. Yeah.
Lilia.
Yes.
Oh my God. I did not want bronze. Me, I was just running for fun. Aya, umetandika bronze. Of course hiyo ikawakisha kitu ndani ya mwili.
Yeah. Yes.
Ukasema, ah, kumbe hizi vitu mtu anaweza kushinda. Wacha niwapange. Ukarudi ya pili.
After Oregon tukakuja Commonwealth Games, Birmingham. Yeah.
Wewe huyo tena 800 meters.
Yeah, nilitravel direct from US to Birmingham.
Yeah.
Nikakuja nikakimbia bado ni the same same eight semis finals. Ndo nikapata gold ya kwanza sasa ya senior.
Ah, nice.
Yeah.
Hiyo uliona ama hiyo pia kimungumungu?
Ah, hiyo ilikuwa ni ya Mungu, sikuwa yangu.
Pia au kumeona hiyo?
Juu nilikuwa nimeruhusu hapo mpaka nimewachilia, nimesema sipati kitu tena juu nilikuwa nimechoka already.
Oh, the jet lag, nini, kuingia kwa rest.
Yeah.
How long was the rest? Did you have a rest in between Birmingham and US?
I think ilikuwa like 2 days.
Ulifika uka rest 2 days, but pia ukirest pia una warm up kidogo, si kulala tu ndee, si ndio?
Yeah.
Kiwanjani watu wangapi?
Tulikuwa kwa heats ya kwanza tulikuwa 8, semis tulikuwa 8, finals tulikuwa 9.
Haya, mko watu 9 sasa. Pa, nayo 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 nayo. Kwa akili huko zile, ah, wacha nifanye tu ikae. Let me just do it at least.
Nimechoka.
Nimeshachoka mimi. Wakakupita wawili watatu kama kawaida.
Walipita wote.
Ah, Birmingham ulipitwa na watu wote.
Yes.
And then nini kafanyika?
And I was like, after nimefika kwa 300 meters to go, nikakumbuka, niko kwa uwanja. Kila mtu ananiona na bado kuna kaumaskini mahali huko kwetu, lazima katolewe.
Kumbuka Keroka. Zikamuka. Weka gia. Ndio hii gia yako sasa. Na ukapita wa kwanza shwa.
Yeah, I even remembered my coach because alikuwa kwa team. And my training mate hawako wamepata N medal na ilikuwa the last event kwa hiyo uwanja. So I was like, the first lap coach amekuwa akipiga kelele, niko mbele, nimekimbia vizuri. Na saa hii nimerudi nyuma. Yaani nilijiuliza tu saa hii anaongea ama amenyamaza. So ilibidi niende mbele ndio atoe hiyo sauti. At least akiwa na shout nikiwa napanda hivyo nitasikia na najikaza.
Coach uko hapo ndani ya kiwanja?
Ama uko na nje?
Ya, Wanakuanga hapo kwa uwanja tu, but outside kama uwanja iko hapa venye umekaa hapo, huku katikati ni kukimbia.
Okay.
So ukiongea hapo mimi nitasikia huko.
Wewe wacha kulala hapo.
But mahali huko tu within nikimove like 100 meters, 200 meters, hata ukishout, unless kama uko peke yako, but kwa watu wengi huwezi sikia.
Okay.
Yeah.
So ukakazana. Ulisikia sauti yake?
Yeah, nikiwa napita hapo sasa mahali na approach 300 meters to go. Walikuwa even na Janet Chepkosgei alikuwa kwa team, so walikuwa wamesimama pamoja. So venye waliongea hiyo kitu ilinikujia kwa akili, no, lazima niende.
Niamushe.
Yeah.
Ukaingia kwa reserve tank. Haya ndio hiyo. Fu, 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 fu. Ukaleta ile yako, so unajua hii ni ya kuona medal. Ukishakaa hivi sasa unaona medal. Turudi hapa kwa kiwanja. Wewe ndio huyu. Unyo kwa unyo, unyo kwa unyo, unapita wa kwanza, wa pili. Akili sasa inakwambia
Kuna medal huko mbele.
kuna medal mbele. Haya ndio hiyo, ndio hiyo, ukawapita wote.
Yes.
Ehe.
Na nikapata gold.
Raha ndani ya roho. Hii gold. Hii gold ya kwanza inakuanga na pesa ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Ah, wewe sasa wewe unaharibu sasa ni.
Hiyo ni siri yangu.
Ah, this is a safe space.
Si unajuanga hata inakuanga ni dawa ya roho. Sasa dawa ya roho unajua ni gani?
Yeah, sitaambia mtu. Sasa si ni mambo yetu wawili.
Hapana. Hiyo ni yangu.
Ah. Hii ni ya pili umetandika. Roho imetulia.
Yeah.
Uko zile za okay. Uliamini ama bado uko zile bado kidogo?
Sikuamini, but sasa nirudi kwa mazoezi juu nimeona nimepata bronze, nimepata gold. Next ni kufocus sasa nijue I can make it nikiwa niko serious.
Okay.
Yeah.
Uwanjani, Ngong Hills, teke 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 teke.
Yeah.
Ukarudi tena.
Mazoezi.
Ehe.
Yes.
Next championship.
Ilikuwa last year World Championship Budapest.
Ehe. Wewe na umesafiri safiri. Majina tuna drop huku Birmingham, Budapest. Wengine wetu tukianza kuongea juu ya Uganda. Ehe. Budapest ndani. Same. 889 ama ilikuwa okay.
The same tu. Yeah.
Hapo uliwekwa kwa lane gani?
Inalingana na ile time yenye uko nayo ama venye umeweka profile yako, wanaangalia hiyo time, wanaona Moraa anafaa kuwa lane 1, lane 9, 7.
Okay. Yeah. Ah, kumbe unapanganga hizo vitu na time.
Yeah.
Mimi nilifikiria ni pikipiki ponki.
No.
Ati piki piki wewe. Haya hivi. Okay. Are you sure ama this time pia ni Mungu Mungu tu?
Saa hii unajua hii mwaka niseme everybody amekuwa akitrain for 4 years akiwa anasema kuna Olympics 2024.
Yeah.
Na sasa niseme hii championship ni kubwa kuliko hata ile World Championship. So hii medal kila mtu anasema nataka nikuwe Olympic champion, 2 times Olympic champion, nataka nikuwe champion ya Olympic. So si rahisi.
Yeah, of course, definitely. Ingekuwa rahisi kina Letoya wangewin.
Hata wewe ungewin.
Yeah. Mimi nimechukua stray bullet, hata sikuwa nimesema nataka kukimbia, but it's fine. Okay. So, preparation iko check, kila kitu iko check. This is a big championship. Mwili umesema unasikia iko pali pake.
Ya Simba iko sawa.
Simba iko sawa. So tungoje mambo mazuri.
Yes, of course.
Alrighty. Si tunasubiri tuone kutaendaje. What do you think is normally the biggest challenge that our athletes wana face kama wako kwa hii nini? Tuseme mkienda nje ama mkiwa hapa.
Naweza sema kama niseme kama mimi Mary Moraa mkimbiaji, kuna challenges yenye mimi napitia, ni mimi ndio naelewa kenye napitia ama sisi wakimbiaji zenye tunapitia.
Yeah.
Unaweza pata kama mimi Mary Moraa niko, for example, niko Kenya na kuna mtu ako Europe ama ako US.
Yeah.
Huwezi nikombea mimi na yeye.
Okay.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Tofauti. Yeah.
Yeah. So unaweza ona Mary Moraa leo nimevaa kiatu ya Nike. Maybe kuna mtu somewhere anasema nani anipe ile kiatu ya Moraa na hana hiyo uwezo ya kuipata. Unaona?
Yeah.
Hiyo ni challenge kwake. Challenge ingine ni ile anasema Naweza pata mahali niingie ni train kama camp ama nipate coach. So bado hiyo ni challenge kwake.
Okay.
So challenges zenye tunapitianga ni mingi, but ni ile haiongei, haziongeangi.
Okay.
Ni mpaka we mwenyewe ukuje useme niko na hii challenge, naomba usaidizi, nisaidiwe hivi na hivi.
There you have it from the champion herself. Talking of support, it's just support that we need. And now to the Kenyans as well, this is from me to you, mapenzi tu. It takes a lot of passion and hard work to be a champion, ama to just participate over there. Mambo ya matusi ya online is very unnecessary. Hujui mtu amepitia nini, amekuja, umemrarua na mambo, umemrarua na mambo, tuko zile, we could do better. Yeah, we could do better. Si ndio?
Yeah.
Mtu amejaribu kidogo, mmeshamuokota huko, mumemaliza self esteem, mmemaliza nini na hujui jamaa ameteseka kiwango gani.
Yes.
Tujaribu, we can do better. Sina kushukuru sana, asante sana kuja.
Thank you so much.
Asante kuongea.
Thank you.
We wish you all the best.
Asante.
Mambo yako umepanga, wacha sasa Mungu afanye mambo yake. Si ndio?
Mungu atende yake sasa.
Mungu atende yake.
Yes.
Thank you for watching.